Naitwa Fatma Abubakari Ali, diwani wa kata ya Gerezani. Leo tarehe 18 mwezi wa 3 2022 tulikuwa na kikao cha wananchi wa mtaa Gerezani Mashariki. Katika kikao hiki tumezungumzia masuala ya ulinzi na usalama, kwa maana ya ulinzi shirikishi na ulinzi mzima wa raia wa mtaa huu. Lakini tumezungumzia usafi wa mazingira kwa maana ya usafi wa kawaida na usafi wa kila mwisho wa mwezi. Vipi kampuni yetu ya takataka ambao ni Kajenjere wanafanyaje kazi, na kuangalia kweli sasa hivi kata yetu iko vizuri napendeza, takataka zinazolewa kila siku hazilali. Lakini vile vile tulizungumzia uboreshaji wa anwani za makazi kwa maana ya pesti kodi. Kwenye kata yetu zoezi limeshafanyika, walishapita, kwa maana wakirudi ni kubandika vibao. Lakini vile vile tumezungumzia sensa ya raia wetu kwa maana ya sensa ya wananchi mwezi wa 8 tarehe 28 2022 sensa ndio itafanyika. Tumehamasisha wananchi wetu siku ikifika basi wawepo majumbani, lakini vile vile watoe ushirikiano kwa wale ambao watapita kufanya sensa hiyo. Lakini vile vile tumezungumzia masuala mazima ya miradi ya maendeleo tuliopokea kwenye kata yetu, zikiwemo fedha za Uviko 19 zilizotolewa na Rais wa mwaka 2021. Kata yetu ya Gerezani tumepokea kwenye mtaa huu wa Gerezani Mashariki tumepokea milioni kama 180 kwa maana ya shule za sekondari mbili, Dar es Salaam sekondari madarasa matano tumepokea shilingi milioni 100, madarasa yote yamekamilika na madawati 75 yalipatikana kwa gharama ya shilingi milioni 100 na ujenzi ulikamilika tarehe 31 mwezi wa 12, watoto wako madarasani. Lakini tunao shule ya Gerezani sekondari nayo ilipata madarasa 4, ilipokea milioni 80, madarasa yamekamilika, watoto wapo madarasani. Lakini ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kwa ufanyaji kazi na uadilifu aliofanya kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mengi ameyafanya, yanaonekana, mwenye macho haambiwi tazama, na sisi wote tumenufaika kwa utendaji kazi wake. Kila kitu kinaonekana, madaraja yaliokuwa hayajamalizika yamemalizika, treni ya mwendo kasi iko kwenye hatua za mwisho, na vingine vingi ambavyo vilikuwa vipo vinaendelea na vitaendelea kufanya kazi.